Na bila shaka kuna wale wakisikia mboga kama mwelekezi wangu Karen, mambo yake yana furaha zaidi. Tuangazie masuala ya siasa ambapo Rais William Ruto amewaonya viongozi dhidi ya kuchochea wananchi kuzua ghasia kutokana na kinachoonekana kumlenga kiongozi wa upinzani Raila Odinga, ambaye ametishia kuwa yupo radhi kuongoza wafuasi wake kwa maandamano iwapo mazungumzo yanayoendelea hayatazaa matunda. Ruto alikuwa akizungumza alipohudhuria ibada ya kanisa katika eneo la Nyanturago, kaunti ya Kisii. Jeff Kirui na taarifa zaidi.
Msafara wa Rais William Ruto ulivurumiza kaunti ya Kisii kwa ibada ya Jumapili na shukrani.
Yorinki ya Bishop.
Hapa rais akitoa tahadhari kwa wadau wa upinzani ambao wametishia kurejelea maandamano iwapo mazungumzo yanayoendelea kati ya upande wa serikali na upinzani hayatafaulu.
There is nowhere in the constitution or the law of Kenya that says violence can be used to achieve anything. There is nowhere in the constitution that you can organize people violently to achieve anything. That's not, that's completely, it is unpatriotic, it is unconstitutional, it is against the rule of law, it is unpatriotic, and it amounts to sabotage of your own country.
Your Excellency, you are the President of the Republic of Kenya, ambao ulipewa kisu. Sisi hata kama tunapiga kelele to distract you, if you get distracted, we'll blame your regime. It's up to you to see what best mechanism you'll put in place to bring us together. Hata kama tunatembea hapa ODM, UDA pande hii, tunaenda mbele, tunajenga taifa.
Rais Ruto akifutilia mbali uwezekano wowote wa upande wa serikali na upinzani kujumuika, akiutaka upande wa upinzani kusalia kwenye upande wake na kuendelea kuikosoa serikali yake.
Mimi kabisa sina shida kabisa na ndugu zangu watu wa upinzani. They are a constitutional entity, just like the way we are a constitutional government. So lazima tuheshimiane hapo.
Rais aliahidi ushirikiano wake na viongozi wa matabaka tofauti imradi kustawisha maendeleo nchini.
Wacha tuheshimiane, tushirikiane, tupange mambo ya viongozi hawa, ya wananchi hawa. Mambo yetu ya uongozi itatokea hapo mbele, wananchi hawa watatuamua, kila mtu aende na bidii.
Kwa mujibu wa Rais Ruto, serikali inapiga hatua kwenye harakati za kupunguza gharama ya maisha kupitia uzalishaji wa vyakula.
Dawa ya gharama ya maisha ni kupunguza kwanza gharama ya chakula. Na kupunguza gharama ya chakula sio kwenda kupatiana pesa ya subsidy kwa mila. Mila hana chakula. Mila ni mtu ya kusiaga. Mwenye chakula kutengeneza ni mkulima.
Jumatatu, Rais Ruto atamkaribisha Rais wa Indonesia Joko Widodo na kutia saini mikataba kadhaa ikiwemo ule wa kustawisha sekta ya mafuta ya kupika kwa kuimarisha ukuzaji wa mimea ya kuzalisha mafuta hayo nchini. Jeff.
Bila shaka Joko.